Na kwa upande wa habari za michezo kimataifa, tuungane na mwanamichezo wetu Hilary Yami akiangazia ndani ya klabu ya Chelsea baada ya kuanza kufanya vibaya tangu kuanza kwa ligi kuu ya Uingereza baada ya kucheza mechi 12 na kuharibu 7. Nini Cesc Fabregas amekisema ndani ya klabu hiyo. Lakini pia gwiji wa zamani wa timu ya Ajax Amsterdam ya Uholanzi Johan Cruyff ametangaza kujiuzulu wadhifa wake wa kuwa mshauri ndani ya klabu hiyo. Ni yapi ambayo amefanya kujiuzulu na tamko la Cesc ndani ya klabu ya Chelsea? Basi tuungane na mwanamichezo wetu nguli Hilary Yami akitupasha zaidi kuhusiana na taarifa hizo.
Gwiji wa zamani wa klabu ya Ajax Amsterdam ya Uholanzi Johan Cruyff amejiuzulu wadhifa wa ushauri ndani ya klabu hiyo baada ya kupuuzwa kwa mchango wake. Cruyff amebainisha kuwa yeye si mshauri wa klabu hiyo baada ya hisia ya utekelezaji wa mabadiliko ndani ya maendeleo ya sera ya mipango ya kukuza vipaji vya vijana pamoja na kuweka mbele mpango huo mara kwa mara umepuuzwa. Gwiji huyo mwenye miaka 68 ambaye anaugua ugonjwa wa saratani amesema kwa kuwa pamoja na mafanikio makubwa aliyoyapata kipindi akiwa mchezaji na kutoa ubingwa mara 8 wa ligi kuu ya Uholanzi Eredivisie na kombe la washindi mara 3, amefikia uamuzi wa kubwaga manyanga kwa sababu ya ubabe. Ameongeza kuwa kimsingi dhamira yake na msuta kwa kupuuzwa sera ya vijana na kuvunjwa kwa utamaduni wa klabu hiyo, na ndiyo maana klabu imepoteza mwelekeo wa kupata mafanikio ya kutoa mataji barani Ulaya zaidi ya kushiriki katika ligi ya mabingwa na si washindani. Kujiuzulu kwa gwiji huyo kumekuja ikiwa ni wiki moja baada ya mkufunzi mkuu wa maendeleo ya vijana Wim Jonk kuamua kuondoka kwa kushindwa kukubaliana na bodi ya klabu hiyo. Na huku hayo yakiendelea, kiungo mchezeshaji Cesc Fabregas wa Chelsea ametoa kauli nzito kufuatia matokeo mabaya ya timu hiyo na kubainisha kuwa fahamu ni kinachoendelea na mambo ya kuendea mrama. Amesema kuporomoka kwa kiwango ghafla kwa wachezaji wa timu nzima ni jambo linaloshangaza na kumkosesha usingizi kwa mabingwa watetezi kupoteza mechi 7 katika mechi 12 ni aibu na fedheha kubwa isiyokubalika. Amewataka wachezaji wenzake kushikamana na kujitoa kwa ajili ya timu na kupindua matokeo mabovu na kurejea kwenye makali yao na kupata matokeo mazuri ili kurudisha heshima, na anaamini hilo linawezekana.